Wakiongozwa na mwenyekiti wa soko hilo Fred Ndalila, wanasema ukosefu wa miundo msingi dhabiti umelemaza juhudi zao za kuimarisha soko hilo na kulifanya likose kunawiri kama masoko mengine.
Barabara zenye zinaingia kwa hii barabara kwa soko yetu zimekuwa changamoto, zimeharibika. Haswa barabara kutoka Sikata mpaka Khachonge. Ukitoka hapa Kimilili, barabara ni mbovu, magari yametotoroka, imefanya biashara vimerudi chini. Wafanyabiashara wengi vyumba vyao wamefunga juu vile hawana ajira. Choo ya soko hatuna mitaro ya kupitisha maji, drainage. Wakati kumenyesha inakuwa na mafuriko mengi sana kwa hii soko. Jambo la pili, hii soko haina uwanja wa kutandika bidhaa za wafanyabiashara. Hii soko hatuna stalls, walituagiza lakini hawajaleta mpaka saa hizi. Saa hizi vile tunaongea hivi, watu wanatandika bidhaa zao kwa barabara na tuko na matrela kwa hii barabara. Inaweza leta shida hapo mbele. Sasa mimi ningependa kuomba serikali kama ingekuwa vizuri hizi matrela wasidirect tafute barabara ingine mubadala, ili juu vile walikuwa wametuambia ya kwamba hii lami itatengenezwa kutoka Matisi mpaka Teremi, haijafanywa. So napata ya kwamba biashara yetu imerudi chini sana.
Vilevile, naibu wa wahudumu wa bodaboda kwenye soko hilo la Bokoli Emmanuel Masafu anasema baadhi ya barabara ni mbovu huku zikilemaza shughuli za uchukuzi.
Barabara zetu ni mbovu. Kwa mfano, barabara ya kutoka Kimilili hadi Khachonge, barabara ni mbovu sana, hadi mpaka magari hata kuleta makastoma washuke hapa, watu wa pikipiki wawabebe, hakuna.
Hapa Bokoli hatuchachengewa mawe, sasa jua inatuumiza sana. Yafaa serikali kama serikali tuchengee mawe kwa hii soko ya Bokoli, ndio wenda tunaweza kaa vizuri. Jua inatuchoma sana.
Kwa sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma na viongozi husika kuingilia kati, la sivyo huenda wakasusia kulipa ushuru na kutatiza shughuli za uchukuzi hadi pale ambapo malalamishi yao yataangaziwa.
So tunaomba governor popote alipo, na najua aka anatusikiza kwa maana huwa anasikiza hii TV sana, atufanyie juu chini, taa ziwekwe. Tuko na giza nyingi hapa sana, unajua hiyo sasa inaleta insecurity kwa soko yetu. Hiyo imekuwa changamoto sana. Alafu la mwisho watujengee choo. Kama watajenga, tutaambia watu wenye kusanya ushuru hawatasanya.
Tunaomba Mheshimiwa Dan Wanyama tuwekee lami kutoka Matisi hadi Teremi, alafu barabara ya Sikata kwenda Khachonge tunaomba mwezi huu ama mwezi ujao usiishe bure, tutazuia barabara tuweke mtaro watu wakose kupita.
Nikiripotia runinga ya Balozi, jina langu ni Fortune Mlemi.